Siku moja Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana, na naomba uniwekee ile andiko.
One day God taught me a wonderful thing.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, wakati moyoni mwake amemwacha Mungu. Sasa huwa tunaishia hapo. Angalia kinachofuata, mstari unaofuata. Maana atakuwa kama fukara nyikani.
For he shall be like a heath in the desert.
Kai! Kai! The day I read this scripture, I changed my perspectives about men.
Siku nimesoma ile andiko nilibadilisha mtazamo wangu kwa wanadamu.
Biblia inasema mtu yoyote amtegemee mwanadamu atakuwa kama fukara nyikani.
The Bible says he will be like a heath in the desert.
Unaendelea huko mbele, mimi niko hapo, unawahi wapi?
I am here. Where are you going?
Tuko kwenye fukara nyikani, unamalizia andiko unalipeleka wapi? Nani amekupa hiyo kazi? Hicho ni kiherehere cha kiroho. Ngoja nimalizie anayoendelea. Tuko kwenye fukara nyikani.
Let me finish.
Yaani huyu jamaa anakuwa ni amesukumwa kwenye jangwa lake, hakuna wa kumsaidia.
This person is pushed in his head, no one to help him.
Hii ndio hatari ya kutegemea wanadamu.
This is the danger of depending on men.
Yaani Mungu anakusukuma kwenye jangwa, unafanywa fukara huko jangwani. Yaani angalia, mtu anakuwa jangwani na hakuna wa kumpa hata maji.
Someone is in the heath and is
Kai. Because they depend on men.
kwa sababu anategemea wanadamu.
Umeelewa? Unasikia anasema fukara wapi?
A heath in the desert.
Fukara wapi? In the desert. Jaribu kuangalia na wale tunaenda Israeli, tutapita kule jangwani, tutakwambia hebu tukuache hapa jangwani na usipate msaada. Ndio utaelewa Yerwandumi.
We shall go to Israel and tell you to remain in the desert, and you shall understand what is a desert.
Ndio utajua Bwana ni mwema.
You shall know that God is good.
Anasema yeyote amtegemee mwanadamu, laana itakayomfuata atasukumwa kwenye jangwa ambalo hapana mtu atakayemsaidia. Kai.
He says, no, anyone who depends on man, he shall be pushed into a heath in the desert.
Wako watu wako kwenye maisha ya namna hiyo. Mungu mwenyewe ameamua wasukume jangwani na akawafanya fukara huko. Yaani jangwani na bado wamepigwa ufukara.
There are people who are like that. God has pushed them into a desert, and they're
Mungu aliponifundisha hivi vitu, mwanadamu hawezi kunigeuza moyo wangu, hawezi kuzuia mimi kumtafuta Mungu.
a man cannot turn my heart to seeking God.
Watu wanaweza kuunga mkono leo, kesho wakakutukana. Watu wanaweza kuunga mkono leo wakasema tuko na wewe, kesho wakakuacha ukabaki wewe na nguo yako.
People can join hands with you today and leave you tomorrow.
Na wakaja wakakuvua hata nguo uliobaki, ukabaki uchi wa mnyama. Anasema yeyote amtegemeaye mwanadamu atasukumwa kwenye jangwa.
Whoever depends on man will be pushed into a desert.
Halo? Na atafanywa fukara katikati ya jangwa hilo alilosukumwa.
It shall be a head in the desert.
Hii mbaya hii, huiwezi. Ni heri umtegemee Mungu tu.
You cannot. It's better you depend on God.
Mwambie jirani yako hii huiwezi.
This you can't.
Ni heri uamue kumtegemea Mungu.
It is better you decide to depend on God.
Namba mbili anasema hataona yatakapotokea mema. Ai!
And shall not see when good cometh.
Yaani kuna watu kwa sababu ya kutegemea watu
There are people, because of depending on men, they cannot see the good ways.
hawaoni njia za mema. Hizi ni laana za kutegemea wanadamu.
This is the curse to depend on men.
The curse when a man just only believe in men and not God. Anasema hataona
He shall not see.
when good comes.
When
Yaani hawezi kuona mema yakija.
he shall not.
Na watu wa namna hii wamejaa uchungu, wamejaa manunguniko, wamejaa visasi.
People like this, they have bitterness, complaints, vengeance.
Unaangalia angalia tu watu, muangalie Mungu, huwezi kuona mema yakija.
You just look at people and not God. You will never see the goodness of people.
Kwa kadri tunavyomuona Mungu, tunayaona na mema anayoyaleta.
The more we see God, we see the goodness he brings.
Lakini kwa kadri tunavyowaona watu, tunaona mabaya wanaotutendea.
The more you see people, see the bad they do to us, the evilness.
Hawajasikia Watanzania. Umenisikia nilichosema? Kwa kadri tunavyomuona Mungu, tunaona mema atutendeayo.
The more we see God,
Na kwa kadri tunavyoangalia wanadamu hivi, ukiwakodolea macho sana, utaona na mabaya wanaokutenda.
we see the goodness he does to us. The more we look at men,
Kwa hiyo utachukia watu sana.
we will see the evilness they do.
Namba tatu, laana inayofuata anasema bali atakaa jangwani palipo ukame.
But shall habit the parched places in the wilderness.
Atakaa jangwani palipo ukame,
Shall habit the parched places in the wilderness.
alafu katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na mtu.
In a salt land which is not inhabited.
Hizi ni laana nne
These are four curses to depend on men
za kutegemea wanadamu na kumwacha Mungu moyoni.
and leaving God.
Kuna nyakati tunaziendea,
The seasons we're going to.
yeyote ambaye hajamfanya Mungu wa kwanza na wa thamani hata experience hichi nilichokisema hapo.
Whoever has not made God the first and the most valuable things, he will experience these things that I've said.
Mark my words, You are in the church, you are not in the church. Yani haihusiani umeokoka au haujaokoka.
You're in. It does not matter if you're served or not.
This season is commanded for all believers and unbelievers.
It is commanded.
Na ni wakati ambao utashangaa tunaouendea, kuna watu wataokoka wenyewe.
You'll be surprised. The people who will,
Hawatahitaji mchungaji. They will never need pastor. They will find altars and go down. Kuna watu watatafuta makanisa tu, watatafuta jengo la kanisa, watafute madhabahu ilipo. Hawatamtaka mchungaji, watalia kwa kupiga magoti na kumwambia Mungu tunatengeneza, kwa sababu wakati umeshaamriwa.
they will not need a pastor. They will cry.